Nimekuletea matunda. Ngwashe tutapika asubuhi. Hi guys, hi my people. I know I said today I have your surprise. Kuna video ya surprise, but guys, nimetoka nimepiga luku nikienda interview pale SPM na Shiko. So nimerudi. I was planning kufanya hiyo surprise kama kawaida, but my sister is not feeling well, ni kichwa peke yake. You know vile vikiwa anachangamuka. So pray for my sister, ni kichwa tu peke yake but atakuwa sawa. So singefanya any surprise and my sister is not feeling good. Viki ndio hii hapa dawa. Wameniambia hii dawa ya kichwa inaitwa Panadol Extra. Hata wameandika hapa two times, we una meza mbili saa hii. Hapuogopi dawa kama mimi. Good. Haya, chukua maji. So today guys, I'm going to cook for my sister. Viki unipikianga mi nikitoka niende shoot, niende wapi, my sister huwa ananipikia. So today nimeona tu juu sister yangu ni msick na niko naye kwa hao. Leo Eddie alienda mahali, Eddie alienda mahali kazi. By the way guys, if uko na wedding, uko na wedding, uko na ruracio, uko na baby shower, yani uko na kitu yenye inahitaji MC, DM my director. He's the best MC. So today my director ameenda kazi mahali. Ningemwenda na yeye but pia nilikuwa na interview mahali. So unaona huku kwetu ni wachapa kazi, wachapa kazi. So leo mimi ndio mpishi wa Viki. Acha nipigie sister yangu. Yaani hata vile tu nimepata tu kamelala kwa kiti, nime feel so bad. I don't like to see her akiwa msick. Viki ukuanga jovial. Na you know guys, you know very well, you know my sister. So hizi ni fruits. Nataka kupika ugali, nyama na avocado. Kwa Waluhya avocado ni lazima. Ugali, nyama, sukuma nimebuy, hii ni sukuma ya service 70 70. Sukuma, nyama na avocado na vifaa. Ama kuna nyanya kwa nyumba? Unajua hata mimi sikuangi kitchen. Nimeenda tu nikasema wacha nibuy kuliko nikupigie simu nikuambie Viki kuna nyanya na vitunguu ziko. Ah, si hizi ni za add up, hizi ni za kuongeza. Sijuangi, ndio mmeona mimi sikuangi kitchen sana sana juu nakuanga busy hapa na pale. Leo guys, I'm going to tengeneza delicious meal for my sister. So hizi ni machicha nimtengenezee kwanza fruits akule. Otherwise my people, you are doing well. Leo ni Labor Day. Why men are not gifting us? Why? Mbona leo wanaume hamtu gift? Don't you know it's our day too? Eh? Mnajua mimi nilikuwa nafikirianga Labor Day ni siku ya mama kujifungua. Ndio nikasemanga kila Labor Day wasichana tugiftiwe. Kumbe ni siku ya wafanyikazi. So men in the house, kindly gift us lady. We love small gifts. Tunajua ni siku ya wafanyikazi but sisi wanawake tunafanya kazi mingi. Imagine unafanya kazi yako kutafuta pesa na bado unapenda mtu mwenye anakucheat. Unapenda mtu, mtoto wa mtu mahali. Guys, ladies, we need to be gifted today. Acha nikaoshe machungwa. But guys, leo nampikia. So today I want to show you I'm a wife material. Hey, mwenye atanioa jamani, you must be proud of yourself. Acha nioshe matunda, nitengeneze hizi niziweke kwa moto. Umechukua maji? Haya, chukua maji, umeze hizo dawa mbili na fruits. Mimi mwenyewe nakudirect lakini sijui kumeza dawa but nang'ang'ananga. Acha nikupe glass. So guys, stay tuned. I'm here for you today. I'm sorry, kuna surprise ilikuwa nifanye leo, nimeelezea my sister is not feeling good. Na ukielewa, kama umekaa na unasikia mtoto afeel poa, hata wewe utafeel vizuri. So mmenielewa? Ah, good. Ni kwanza ni step by step. Mliniambia last nitafute chalkboard. Leo ndio natumia chalkboard mara ya kwanza. Kumbe chalkboard ni poa. Unajua kukataa kitunguu vile inashindanga watu. Mimi sijaitumia chalkboard. Sasa ikinisumbua kidogo, mwelewe, najifunza. Yes. Sasa nataka kuweka hapa kila kitu. Viki ameamuka ako gangari. Kichwa imepoa? Sijali, quick recovery. Leo nilikuwa nimemaliza interview niende ni meet Jackie. Lakini vile nilimwambia you are not feeling well, kaniambia go enda kwa hao kwanza. Kitu ilikuwa tufanye leo hata Jackie anajua, Eddie anajua. Ni wewe tu haujui. Na fans hawajui pia, ilikuwa ni wa surprise lakini Due to my love and respect ya mtoto wetu. Cha kwanza guys, ndawapanga. So nimeweka hapa kila kitu. Kitunguu, hii ni kitunguu saumu ama hii ya green? Hoho, kitunguu, nyanya, nyama ndio hii nimeosha. Eh? Nimeosha. By the way, unajua kuna watu hawaoshangi nyama. Lakini ina depend, si ndio?
Ukiona nyama iko fresh, usioshe.
Why?
Boil tu.
Viki anasema nyama ikiwa fresh usioshe. Ha?
Una boil.
Kuna boil. Nyama kama imetoka kwa bucha hujui imekatwa na nini. Haya, nyama ndio hiyo inaingia kwa meko. Meko ya kwanza. Meko ya pili, maji ya ugali. Napiga faster faster. Meko ya pili. Meko ya tatu, sukuma wiki, mafuta, nini nini. So guys, cha kwanza niashe gas. Ya kwanza, gas ya kwanza, ya pili. Yaani nataka hii food inaivia pamoja. Nyama inaiva, sukuma inaiva, ugali inaiva pamoja. Otherwise my people, on Sunday ndakuwa pale nimesahau kidogo. Oh my god. Sasa huyu msichana nini nafanyanga anasahau. Lakini guys, sasa acha nianze upishi. Niwaoneshe how to cook as a lady. Ai, usiwahi fail juu ya kupika. Hata kama watakuuliza what do you offer, you can cook. Kwa kupika naye ni compulsory as a lady, as a lady. Na leo watu hawani text. Sasa ningekuwa nachezea Eddie lakini ako kazi. Nikikaanga nimwambie wewe ndi miss bwana kuja. Ako na kazi leo ya UMC. Si unajuanga Eddie ni super MC. Haya. Sufuria hii tumesema ni ya sukuma. Sasa ni kuonesha watu wangu how to make a delicious meal. Lakini umepoa poa, nilikuwa nashangaa sasa. Alafu unajua vile hizi vitu na tusichunge zisipotee hizi. Ziko zote
Ziko zote. Lakini sasa kunini?
Kufunga.
Eh, ndo ngumu.
Haki Mungu, unajua ndio wanasemanga in every house we need men. Wacha nikuoneshe. Eh? What a man can do, we women
Cannot do even double. Yani Even half of it.
even a half. Ni vichocha tu zetu. Lakini inaweza funga.
Mnapenda show.
Unaweza tumia kisu kama spana, ona, unaona? Unaitumia kama hujaifanya hii kitu. Kama huna screwdriver, unaweza tie na kisu. Mimi naye what a man can do naweza fanya. Hapo tu kwa kutumana fare ndio siwezi.
You see?
Kuna vitu wanaume wanafanyanga. Walai kweli tusikuje tukadharau wanaume. Kuna vitu hata men can do, we ladies we cannot do. Na imagine nazungusha. Unaona? Nataka sasa niifanye. Eh? Nataka nikupatie hii. Inawaka. Kumbe naweza funga na kisu. Unashika kwa kona, unafanya hivi. Ona? Ona? Nimefunga na nimetie. Eh. Meko tatu zote ziko active. Sasa ni kupika mbio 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 mbio. Thank you so much guys for supporting my brand, for everything, for watching. Kama sahii kuna kitu niko nayo mingi. Ni hizi masufuria, si ndio? Sufuria za kupika. Lakini hata hii nyumba ni kubwa. Hata hii acha ni kazi. Nifungue kwanza. Ndazikaza tu na screwdriver yangu ya mkono. Nipate mtu akisema mahali what a man can do, a woman cannot do. Mtatuambia. Unafanya hivi. Unafunga na kisu. Wale watu washaikosa spana wanajua hii kisu inaweza funga. Ninakaza imagine. Ona?
Mwanamke bomba. I imagine nimekaza hiyo yote kumbe si kifuniko ya hiyo. Sasa kifuniko ya hii itakuwa gani? Hizi nayo ni kubwa. No. Na sio ya chini. Kifuniko yake ni kubwa. Haya guys, sasa acha nikimbize mapishi. Niuoneshe vile tunapika haraka kama kawaida. Stay tuned. Leo mpishi bomba. Sasa wacha nikuambie mahali watu wanachambanga watu. Hujavaa gloves za kitchen. Hujafunga kitu kwa nywele. Uko sure wewe ukipika kama hakuna kamera unafunganga hizo vitu kwa nywele? Tuseme sana ukweli. Ah, nyinyi haya jamani. Nyinyi nanyi mnatusomanga. Oh, funga nini ya nywele, vaa ile kitu ya kitchen. Ah guys. Ah.
Sasa imagine mama mshaushaga atatoa hizo vitu zote.
Mama usha aki jamani.
Yaani social media wana pressure wa. Anyway.
Anyway, wacheni pike. Niendelee. Haya, muona hapo ni sukuma, hapo ni maji ya ugali, hapa ni nyama. Cooking for my sister and I. Mboga ya finje. Mboga ya Haya guys, the food is ready. Nimeanza kukula before niamshe mgonjwa. The food is ready. Hey, mpishi fundi wewe, fundi. Avocado pale. Ugali pale. Mgonjwa ndio yule pale. How unafeel aje sahi?
Mm.
How do you feel?
I'm getting better.
You are getting better.
Mm-hmm.
Quick recovery, we love you.
Thank you.
Haya, kula kula haraka tuende turukeruke huko nje. Unaona ukishameza dawa, unaenda unajua unasemanga kila dawa shake it before you use.
Mm. Mm-hmm.
Alafu nimekuletea dawa ya kumeza, tuja shake.
Mm.
So eat, we go outside there, you shoot me.
Mm-hmm.
I have kuna video nataka kushoot. Sunday ndakuwa mahali show.
Mm. Yeah.
Nataka kushoot hiyo video ni post pale TikTok, Instagram, Facebook.
Mm-hmm.
So twende pale nje nikishoot unarukaruka, you shake that medicine.
Mm-hmm.
Yes, haiko kwa tumbo, so kirukaruka unasaidia kushake, sawa?
Okay.
Yes. So guys, see you tomorrow. Mpishi wenu. Hey, na nimeiva kila kitu jamani. Mungu. Mimi ni mpishi, mimi ni driver, mimi ni fundi, mimi ni kila kitu. Eh? Kuna tu mahali siko sawa, juu anasemanga nobody, kuna mtu anajua kila kitu 100%.
Mm.
Relationship. Haya guys. See you. Na pia ukitaka kuni haya nikupikie ukiwa na wedding, ukiwa na wageni, kindly DM. Hii ni side hustle. Inaitwanga aje? Out catering. Outer catering ama sijui catering ya nje hiyo. Mnaweza ni DM. So guys, I love you so much. Thank you so much for supporting me. May God bless you. Bye. Leo nimekuwa busy, nilikuwa nimeenda interview pale Tao, but I'm back. See you my people. May God bless you.